Haya bwana, hapa mbele tupo na dada hapa, binti ambaye tunamwona mbele na ni binti wa mama yule ambaye yupo na kijana ambaye ana miaka 20, yeye ana miaka kama 72 hivi ambavyo alivyoeleza. Sasa atatuambia naye alichukuliaje hiyo situation kwamba ameona mama yake anaishi na mwanaume ambaye ni mdogo, huenda hata yeye amempita au wako sawa. Dada, habari?
Safi.
Kwema?
Wema.
Unaitwa nani?
Hawa.
Hawa. Sawa, Hawa nadhani ndo binti wa yule mama, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Mm-hmm. Una miaka mingapi?
20.
20. Ina maana uko sawa na yule mwanaume ambaye anaishi na mama yako, ambaye wewe sasa ndo kama baba yako.
Ndiyo.
Mm. Ilikuwaje mara ya kwanza ulivyoambiwa kwamba huyu ndo baba mlezi sasa hivi?
Nilishangaa tu.
Mm.
Nikamuuliza mama, vipi huyu mbona bado mdogo, afu wewe ni mkubwa?
Mm.
Akapuuzia.
Akakuuzia.
Eh. Na mimi nikamwacha kwa sababu yule ni mkubwa, siwezi kuongea maneno mengi kwake.
Mm. Hauwezi kuongea maneno mengi kwa mama.
Eh, kwa sababu yeye ndio kushampenda, tushachaguana.
Mm. Haya, lakini sasa wewe sasa kwa jinsi unavyoona inafaa, inapendezwa kama hivyo?
Hapana, haipendezi.
Mm.
Kwa sababu mama ni mkubwa, afu yule kijana ni mdogo sana.
Mm.
Yule ni makamu yangu yani.
Na wewe hupo kwenye mahusiano labda umeolewa?
Ndiyo.
Mm. Lakini na mtu ambaye amekuzidi umri kidogo au mko sawa?
Amenizidi kidogo, lakini sio sana.
Mm. Mm. Haya, mume wako ulivyomwambia kwamba mama na mwanaume mwingine ambaye ni umri wake ni mdogo sana, mume wako alikwambiaje? Alisikiaje?
Hapana, sikumwambia.
Hujamwambia?
Ya.
Mm. Unaona kama ni jambo la aibu?
Kabisa ni aibu.
Mm.
Naona namdhalilisha ni mama yangu.
Mm.
Hata anavyotembea na huyo mvulana mimi ninaona aibu pale sana.
Mm. Kwa sababu Vingunguti hapa imekuwa ni kama gumzo sasa, imekuwa ni kama kapo ambayo inaongeleka sana.
Kote wanaongea, kote wanaongea sana.
Mm.
Wanamwongelea kijana na mama.
Mm. Haya, ungepata sasa wasaa kama huu, ndio umepata wasaa mzuri sana, unamwambiaje mama? Kwa sababu umeshindwa kumwambia vizuri wakati ulikuwa unaogopa, ulimuuliza maswali matatu lakini ukamuogopa. Sasa hivi ni wakati mzuri sasa kutoa ujumbe mama asikie, wewe kama mtoto.
Mimi sina la kusema tena, maana tushaongea naye sana, namwacha tu.
Mm.
Maamuzi yake.
Mm. Mm. Ah, njoo hapa, sikia, njoo hapa, ambaye binti yake mwingine huyu hapa, naye haongee mawili matatu kuhusiana na maisha ya mama. Kaa hapa hapa, kaa hapa, sogea hapa mwenzako. Ehe, mwenzako hapo naye yupo hapo, labda useme chochote na wewe kama binti wa huyo mama. Mm. Mambo kwema, unaitwa nani?
Wema. Mariam.
Mariam. Sawa, tunataka tufahamu Mariam, mama ndo kama vile anaishi na mwanaume ambaye kidogo ni mdogo. Wewe una miaka mingapi?
20.
20. Kwani nyinyi wote miaka 20?
Eh.
Haya, baba ana miaka 20 pia. Kwako ulichukuliaje hilo swala?
Mm. Nimejisikia vibaya. Eh.
Lakini kama umejisikia vibaya, mama ulimshauri vipi? Ulimwambia kitu gani kuhusiana na jinsi anavyoishi maisha yake?
Mimi hata sijamshauri, atajua mwenyewe tu. Eh.
Tatizo ni nini kwamba labda kwa nini unahisi kwa nini mama ameamua kufanya maamuzi kama hayo?
Eh, sikataka mwenyewe. Eh.
Kwa hauna cha kushauri chochote.
Sina ushauri. Atajua mwenyewe.
Unamwacha na maisha yake.
Eh. Atajua mwenyewe na maisha yake hivyo yani.
Haya bwana, hao ndo watoto wa huyo mama, lakini pia hayo ndo wameamua kuacha tu, kwa sababu mzazi ni mzazi, hata kama akikosea ukimrekebisha inakuwa sasa kama unamtusi.
Eh. Inabidi umuache.
Haya bwana, tuwape hongera, unatoa go ahead kwamba waoane, maana huyo mtoto huyo kijana mpaka amevalishwa pete.
Eh, waoane na sale nitakata. Eh.
Wewe unaonekana umefurahia sana, ingawa mwenzako anaonekana kidogo hajapendezwa. Wewe umefurahia hadi sare unataka kukata.
Eh, ndio. Kataka.
Sasa nyewe umri mdogo, yaani Hakuna ile tamaa au huyu kijana hana tamaa yote ya kutaka labda kama nyie kuwaingilia hivi, kutaka kuingia kwenye mahusiano na nyie watoto zake?
Akitaka atapata. Eh.
Bwana, bwana mtihani. Akitaka atapata.
Eh, atapata. Eh.
Ya kuelewa hapo. Yaani akitaka kuwa na mahusiano na wewe utamruhusu.
Eh. Eh, namruhusu. Eh.
Kwa nini? Yaani yule maki ni kama baba kwa kama.
Ndio kama baba, ila yani mimi yani namuona yani tu kama saizi yangu. Eh.
Mama yako akisikia hili swala kwamba umesema kwamba akitaka baba kuwa na wewe na mahusiano utampatia tu penzi. Unafikiri itakuwa ni jambo zuri na ni rahisi kwa upande wake?
Jambo baya ila yani ndio itabidi. Eh. Itabidi atajisikia tu hivyo hivyo, atakavyojisikia ndio hivyo hivyo. Eh.
Hey, picha ndo kwanza linaanza. Mimi sikutegemea hili swali wewe utalijibu kwa hivi. Huu utakuwa ugomvi mama na mtoto.
Eh. Eh, tutapambana.
Unaonekana kama yule baba unampenda. Hebu niambie.
Eh, mzuri. Mzuri. Eh.
Bwana, unasikia huko ndugu yako anachosema?
Namsikia.
Unamshauri nini?
Na mimi sina cha kumshauri, naona yeye yupo pamoja na mama yake tu, mimi nawaacha.
Hatari sana. Kwa hiki unachoongea, huoni labda jamii utaona ni tafsiri mbaya kwamba wanasema na nini, wanakula kuku na kifaranga chake?
Huko tu si kawaida. Eh, kawaida tu.
Vingunguti huko kawaida.
Kawaida yani.
Kuku na kifaranga chake unakula.
Eh, yani hiyo ndio ilivyo. Eh, watoto mbona wanajua. Eh. Eh.
Ishai kutokea huko nyuma.
Mara nyingi. Eh. Eh.
Kwa hiki hakitakuwa kigeni.
Sio kigeni. Yaani huko hata mtu kwanza hata shangai. Eh.
Haya bwana. Haya, unaambia nini sasa labda jamii kiujumla ambayo wanaona kama hiki kitu ni cha kitofauti na inakuwa labda ni gumzo hapa mtaani mpaka sisi tumefika hapa kufanya mahojiano mawili matatu kuhusiana na maisha yenu pia familia pia.
Wazoee. Eh, kwa sababu hiyo ndio desturi yetu. Eh. Eh.
Haya bwana. Basi kama tutakuwa na maswali mawili matatu na jamii kiujumla, kama wanakuwa na maswali mawili matatu, komenti zao zitanifanya mimi nirudi tena. Ila kuna kitu ambacho najiuliza behind ya hichi kitu, kuna familia hii kuna kitu nyuma ambacho labda hapo mbeleni tutakuja kujua kwa nini huyu dada anaongea hiki kitu. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.